Wewe nisikilize, nisikilize. Acha mambo ya kijinga. Acha mambo ya kijinga. Mimi na utu uzima wangu sijawahi kukopa hata siku hii. Hata siku hii. Hiyo biashara kuna beti mkopo unarahisisha maisha, sio maisha yangu mimi. Sijawahi kukopa na sitaki mambo ya mikopo. Tumeelewana?
Asi
Sitaki mambo ya mikopo. Hivi wewe unataka kukopa una shida gani? Niambie una shida gani mpaka unataka kukopa? Wewe una biashara unafanya?
Si ndio tunaanza biashara?
Biashara ya nini? Wewe biashara ngapi umeziua? Biashara ngapi umeziua?
Si hizo zingine tu.
Si hizo zingine hizo. Haya hela zilikuwa zinaokotwa.
Haziokotwi.
Sasa hii ambayo unataka uende kukopa milioni 3, alafu haya imeharibika, nani anaenda kulipa hiyo hela? Acha mambo ya kipumbavu, nimechoka kulipa hela hewa. Nimechoka kulipa hela hewa. Hakuna kukopa. Kazi yako utapika, utafua, utaosha vyombo, utasafisha nyumba, utanisafisha mimi. Kwisha. Ita mambo ya kishenzi. Sasa jitie mwenda wazimu, jifanye akili una sawa sawa, nenda na hao wapuuzi wenzio, tafuta washauri wenzio wa kishenzi, muendelee kufanya hizo mambo yenu ya kipumbavu. Nyumbani kwangu hakuna mkopo. Nyumbani kwangu hakuna mkopo.
Halo. Njoo nyumbani. Hivi mtu ananiambia mimi nisikope, eh? Wakati watu wanakopa, wanafanya biashara, wanarudisha kidogo kidogo. Serikali yenyewe inakopa, afu yeye ananikatazia mimi nisikope. Mimi hata simuelewi yani.
Mi nataka tuniseme kitu kimoja. Unajua kuna watu hawajui faida ya mikopo. Sawa? Eh? Alafu kingine sio kila mtu anatakiwa awe mume wa mtu. Sijui umeelewa? Mimi naweza nikawa mkubwa na ndevu zangu hivi, lakini sitakiwi kuoa. Sasa tunapokurupuka ndo tunaanza kuwa na masharti ya ajabu ajabu kwenye nyumba. Eh?
Mtu hata ana mawazo ya maana. Yaani yeye mwenyewe hata afikirii mimi nikae mama nyumbani. Kweli mimi nikae mama nyumbani nipike nipakue. Yeye akiwa hana huko anamuomba nani?
Na haiwezekani. Kwa maisha sasa hivi mwanamke lazima uzurure.
Hebu mifungo yangu iko.
Eh, umeona? Lazima nani mtu nani uchangamshe kichwa huku na kule.
Yuko pale mlangoni eh?
Ambie bro.
Njoo kae.
Sogea.
Umeona bwana?
Karibu.
Sisi kama hapa mtaani tumeamua kuanzisha nani mambo ya ulinzi shirikishi. Sawa, ambapo kila nyumba tutakuwa tunachukua shilingi 3,000.
Wewe ndio.
Naam.
Tunafahamiana mimi na
Hapana, hapana.
wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Eh.
Ni jirani yako tu hapo, lakini sasa
Mimi naitwa tunafahamiana.
sidhani, ila
Kwa hiyo tushaonana.
sijawahi kukuona, lakini sura yako sio ngeni. Sura yako sio ngeni, ni kwamba tunakutana kutana barabarani.
Na ajenda gani na mke wangu? Au fahamu kama mke wa mtu?
Huyu ni mke wa mtu na hilo nalifahamu, na ndio maana hata kipindi kitu ninachokizungumza hapa ni cha kawaida ambacho na ndio maana nimejiamini.
Eh. Mm. Kwa mke wa mtu mnakaa hivi.
Hili ni swala tu la kuzungumza kwamba nisogee pembeni na umeona, lakini mimi sijakuja kwa nia mbaya, sijakuja kwa kitu kibaya. Umeona, nilikuwa nazungumzia masuala, niliishia kwenye la ulinzi. Yes. Na
Wewe kama nani unazungumzia la ulinzi wa mtaa? Wewe mtendaji? Wewe mtendaji?
sisi hapana.
Wewe mwenyekiti?
Hapana.
Wewe mjumbe? Unahusika na nini serikali ya mtaa? Oya, wewe nani? Wewe nani?
Nataka niseme samahani.
Wewe nani? Oya, tulia. Wewe nani? Nipe maelekezo, yeye anashindwa kujieleza. Wewe nani?
Jirani yangu.
Amefuata nini hapa?
Tulikuwa tunaongea, tunashauriana.
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Yaani kaka,
Na kuwesha makofi. Na kuwesha makofi. Mzee, kidali kisikuongopee hicho. Kidali kisikuongopee hicho. Yaani hapa lazima mtu maiti ipatikane, kama sio ya kwangu ya kwako. Lazima maiti ipatikane. Yaani kidali kisikuongopee hata kidogo. Tulivu hivyo, tulivu hivyo. Tulivu hivyo. Mimi ratiba ya kazini hapa nimeiahirisha. Siendi. Kuna kazi hapa lazima nifanye. Mlikuwa mnashauriana nini hapa?
Nisikize mume wangu.
Na kusikiliza mke wangu.
Hamna kitu chochote kibaya.
Mhm.
Huyu kaka.
Kitu kibaya kipo, unasema hamna kitu kibaya, mmekaa kwenye kochi mmesogeleana hapo unaniambia kitu kibaya hakuna. Kwa nini asingekuwepo kabla mimi sijaondoka? Nimeondoka ndo mtu anakuja afu unasema kitu kibaya hakuna.
Kitu kibaya hakuna.
Sogea
Mlikuwa mnazungumza nini?
sogea kiasi.
Tulikuwa tunaongea tu tunashauriana.
Wewe nitakurukia teke la kifua. Mimi mwenzo mashwati niko vizuri, nitakurukia teke la kifua. Au mpaka nitoe visu.
Sikuja kwa
Ehe, mlikuwa mnashauriana nini?
Tulikuwa tunashauriana. Unajua mume wangu kitu ulichokiniambia mimi sijakubaliana nacho.
Ehe.
Ijapokuwa wewe ukipendi ukitaki. Kwa hiyo nikamwita huyu kaka ili mradi tuongee tushauriane.
Ehe. Eh. Huyu mshauri wako. Si ndio?
Ndio.
Ah. Ndio mlikuwa mnashauriana kuhusu nini?
Wewe hutaki swala la kukopa, lakini swala la kukopa
Kwa mlikuwa mnashauriana kuhusu nini? Mlikuwa mnashauriana kuhusu nini?
tulikuwa tunashauriana.
Kuhusu nini?
Nilikuwa namwambia vile wewe umekataa mimi nisikope wakati naona jambo jema.
Kwa kaka, ulikuwa unaongea kuhusu takataka, ulikuwa unaongea kuhusu ulinzi shirikishi?
tu hivyo tu, kuna muda unaweza kuingia kwenye matatizo usiyojua.
Ulikuwa unaongea kuhusu taka, ulikuwa unaongea kuhusu ulinzi shirikishi?
Unajua mimi ndugu yangu, mimi sio mtu mbaya. Umeona bwana? Na mimi ni kijana mwenzio.
Nilichokuuliza umekisikia? Nilichokuuliza umekisikia? Ulikuwa unaongea kuhusu takataka, ulikuwa unaongea kuhusu ulinzi shirikishi?
Mimi nilikuwa nazungumzia kuhusiana na ulinzi. Umeona?
Swala la kukopa na mke wangu limekujaje?
Lakini kuhusiana na masuala
Wewe una mke?
mimi bado sijaoa.
Wewe nyanyuka.
Bado sijaoa. Umesikia Zama?
Subiri ndani. Subiri ndani.
Unaweza ukaondoka ukasababisha matatizo mengine makubwa yakatokea.
Hapa tunaongea.
Lakini unajua yule mwanamke ndo ana ukweli, ana ukweli wote.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Yule ndo ana ukweli.
Oya, tunabishana, tunabishana.
Haki ya Mungu yule ana ukweli. Sawa?
Tunabishana. Tunabishana. Wewe una mke?
Sina mke.
Kwa upo kwa ajili ya kuvunja ndoa za watu, sio?
Hapana. Ukija kuangalia yule mwanamke, yaani yule mwanamke.
Nimekuuliza wewe upo kwa ajili ya kuvunja ndoa za watu? Wewe una uwezo wa kushauri nini kwenye mahusiano ya watu ikiwa wewe una mke? Unajua changamoto za kwenye ndoa? Hivi umejiuliza ule akikopa hela hiyo anailipa nani? Au umejiuliza ule akikopa anaenda kufanya biashara gani? Umejiuliza hiyo biashara ambayo utaenda kuikopea hela ana weledi nayo kiasi gani? Au anaielewa vipi? Au ushawahi kumuuliza alifanya biashara gani akafanikiwa mpaka kiasi kwamba akakopea hela afanye biashara nyingine? Ushawahi kujiuliza kitu kama hicho? Alafu unakuja unamshauri mke wa mtu bila kujua mwanaume wake ni mtu wa design gani. Yaani umejichukuliaje bwana mzee wangu? Eh?
Samahani kaka, mimi ngoja nijitambulishe.
Ngoja kwanza.
Naomba nijitambulishe.
Wewe nini? Wewe umejichukuliaje wewe?
Samahani kaka, samahani.
Ehe.
Naomba nijitambulishe.
Wewe ushajitambulisha?
Hapana, yule niliongea wote sio ukweli. Nataka nizungumze ukweli kabisa.
Ehe.
Na Mwenyezi Mungu ananiona, na hata ikitokea nimekufa basi.
Ehe.